Baada ya hayo tuvuke tuingie nchini Italia, eneo la Vatican, tuangazie yaliyotukia huko ambapo hii leo historia iliandikwa katika madaftari ya kumbukumbu huko Vatican nchini Italia mnamo Jumapili, wakati Papa Leo wa 14 alipoongoza hafla ya kipekee ya kuwatangaza watakatifu wawili, miongoni mwao mtakatifu wa kwanza wa milenia wa kanisa Katoliki. Maelfu ya makasisi pamoja na waumini wa kanisa hilo walikusanyika kwenye uwanja wa St. Peter's Square kushuhudia kutambulishwa rasmi kwa Carlo Acutis na Pier Giorgio Frassati kama watakatifu wa kanisa Katoliki. Tizama.
Maelfu ya waumini walifurika kwenye uwanja wa St. Peter's Square, Vatican nchini Italia kwa ajili ya misa ya wazi na ya kwanza ya Papa Leo wa 14 ya kutawazwa kuwa mtakatifu tangu kuchukua hatamu za upapa. Kiini cha ibada hiyo kilikuwa ni hafla ya kumtawaza Carlo Acutis aliyezaliwa jijini London mwezi Mei tarehe 3 mwaka 1991. Akijulikana kama mshawishi wa Mungu, Acutis aliunganisha imani thabiti na utashi wa teknolojia. Akiwa mweledi wa masuala ya kompyuta tangu udogoni, aliibuka na wavuti wenye orodha ya miujiza ya Ekaristi, mradi ambao ungali unatumiwa kote duniani. Ama kweli chema hakidumu na maisha ni sawa na mshumaa usiomkesha. Maisha ya Carlo yalikatizwa mnamo mwezi Oktoba tarehe 12 mwaka 2006 alipofariki baada ya kuugua saratani ya damu akiwa nchini Italia. Miujiza miwili ilitambuliwa kupitia huduma zake: kuponywa kwa mvulana nchini Brazil aliyekuwa na tatizo la kongosho pamoja na mwanamke kutoka Costa Rica aliyepata majeraha mabaya kichwani katika tukio la ajali ya uendeshaji baiskeli. Mtakatifu Carlo Acutis ndiye mtakatifu wa kwanza wa milenia wa kanisa hili. Mtakatifu mwingine katika usanjari huo ni Pier Giorgio Frassati aliyewahi kuishi mapema ya karne ya 20. Frassati alikuwa kijana kutoka Turin nchini Italia aliyezaliwa mwezi Aprili tarehe 6 mnamo mwaka 1901. Frassati alijitolea kuwahudumia maskini, kupata haki ya jamii kwa ajili ya rafiki zake katika imani. Alifariki kutokana na ugonjwa wa polio mnamo mwezi Julai tarehe 4 mwaka 1925 akiwa na umri wa miaka 24 pekee, lakini akaacha nyuma kumbukumbu isiyosahaulika ikimzalia cheo cha mwanamume wa heri. Kutangazwa kwake kuwa mtakatifu kuliidhinishwa na Vatican kutokana na muujiza. Kupitia huduma yake alimponya mwanamke kutoka nchini Italia aliyekuwa na ugonjwa wa pafu. Hafla ya kuwatangaza wawili hao kuwa watakatifu ilikuwa imeratibiwa mapema mwaka huu, lakini ikacheleweshwa kufuatia kufariki kwa Papa Francis.